Baada ya kumaliza tamasha la wiki ya wananchi, klabu ya Yanga sasa inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Township Rollers utakaofanyika tarehe 10 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Timu bado ipo kambini na leo inajiandaa kwenda Zanzibar. Itakuwa na michezo miwili ya kirafiki visiwani Zanzibar, ambapo siku ya Jumatano ya tarehe 7 watakuwa wakicheza na timu ya Mlandege inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar, lakini pia siku ya Alhamisi tarehe 8 watakuwa wanacheza pia na Malindi Sports Club ya Zanzibar. Kulingana na ratiba jinsi ilivyo, kuna baadhi ya watu wanahoji ubora utakao kuwepo wakati Yanga watakapokuwa wakikabili Township Rollers baada ya kucheza michezo hii mfululizo, lakini bila shaka ni mipango ya mwalimu na mwalimu na benchi lake la ufundi watakuwa wanafahamu nini ambacho kinakwenda kutokea. Kuelekea mchezo huo, tayari kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, namzungumzia Dismas Ten, leo ameweka wazi viingilio kwamba katika jukwaa la mzunguko ni shilingi 5,000, lakini pia 15,000 na 50,000. Hivyo ndo viingilio ambavyo vitakuwa vinakuwezesha wewe shabiki mpenzi na mwanasoka hasa wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda kushuhudia mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 12 jioni pale katika uwanja wa Taifa maarufu kama kwa Mkapa. Kila kitu kiko sawa na maandalizi yanaelekea vizuri. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, namzungumzia Fredrick Mwakalebela, yeye amewashukuru mashabiki, wanachama na wapenzi wote waliojitokeza kwa wingi katika mchezo huo wa hapo jana, lakini pia kila mmoja ambaye alishiriki vizuri kabisa kuhakikisha wiki ya wananchi inafaana, lakini hakusita kuwalalamikia Selcom kwa kitendo ambacho pengine kilikuwa si cha kiungwana pale ambapo ilionekana baadhi ya tiketi ambazo zilikuwa zinauzwa mara mbili mbili, lakini pia forgery za hapa na pale, ila tayari wamesema wamepeleka malalamiko yao kwa mamlaka husika na mwisho wa siku pia watajipanga kuhakikisha wakati mwingine pia changamoto hiyo ambayo imejitokeza hapo jana haijitokezi tena. Watu wanajiuliza ama mashabiki sasa wanajipanga kuangalia namna ambavyo wanaweza wakatazama mchezo huo, wataujaza tena? Tusubiri kuona katika mchezo ambao bila shaka ni wa kiushindani, Township Rollers ambao misimu miwili iliyopita iliweza kuwatoa Yanga katika mashindano ya Champions League. Je, msimu huu vipi? Yanga watalipa kisasi? Tunasubiri kuona mwanzo wa mchezo wao utakaokuwa ni wa raundi ya kwanza pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 10. Usiache kusubscribe Spoti Leo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari yoyote ambayo inakuwa imepatikana.